Wacha kupiga kwa nguvu sasa. Wewe mwana acha. Sasa ngoja nikupe nyingine. Weka ulimi. Weka ulimi sasa, mbona unaogopa? Imba ndogo tu, shoti ndogo. Shoti ndogo tu, mbona hii ya nani? Weka. Weka umeme basi. Samahani.
Siku za kufa zimeshakukaribia.
Hasi tuko tunacheza wewe michezo unaonekana huiwezi wewe. Eh? Kama uwezi useme, shika yai. Shika nguo yenyewe. Yaani ukilishika kwa katikati hivi, hivi huwezi kulipasua hivi. Yaani hata uchukue shinga. Wewe vipi wewe ndio unaenda kusema kitu gani wewe?
Nimeona taingia kule. Yaani cha kidude cha kulia mbu nyie ndio mnaekea mimate yenu. Eh? Ndio maana hata tukikiwasha tunaona kinanuka midomo. Kumbe nyie. Sasa naenda kuwasemea.
Unafiki mtoto mdogo wewe. Wacha unafiki wewe. Wewe mtoto wangufichia siri kibao wewe mtoto wewe. Sasa unabisha nini mbona kuwa mje? Sasa unachokataa nini wewe? Hiki kama kimeharibika pale nyumbani, issue tu ni kukipeleka kwa fundi. Sasa hapa tumekaa tunafanya nini? Tungeongoza tu au ndo tulikuwa tunapumzika au ilikuwa nini?
Hivi siku hizi nyinyi mmekuwa mataira eh?
Amesema labda sijasikia mimi katika masikio yangu. Umetutoa yaani wewe ambiwa maneno yote katika maisha yako ya uzima hapa chini ya jua. Lakini mtu asikwambie eti wewe taira huna akili. Ni ujinga. Yaani wanatuambia maneno kama hayo kujitolea kote. Mimi ndo maana nakwambia bwana, mimi nitakuja niache kutenda wema.
Hivi mnafikiri sijapata taarifa zenu? Ilo duda ilo mashine limefuata nini hapa? Sinaongea na nyinyi.
Duda lilikuwa ndani tu pale limekaa limeharibika kijingajinga tu hivi. Hapa penye tumerekebisha rekebisha kwa mikono, maskini ya Mungu, sio kwamba limeharibika. Temea mate ndugu yangu. Siri hapa linafanya kazi unapojivaa unatufaga faga unatuita mataira haya hapa. Shida nini?
Afu msijitoe akili nyinyi. Siku hizi mmeanza na kutaga na mayai, si ndio? Maisha mazuri nini? Sinaongea na nyinyi.
Unaulizwa. Wewe dada nakusemesha, alikuwa ananisemesha mimi. Eti unaongea na nani?
Eti unaongea na nani?
Labda tunaweza tukawa sisi kidogo ni wazito kuelewa. Maana mimi nimesikia unamuita Singamu, eti sasa hizo unaongea na nani?
Afu mjue nyinyi ni watu wazima, sema mnajichetua tu. Sasa naona hamna kazi za kufanya. Nawapa kazi. Kule nyumbani kule kuna vyombo havijaoshwa, kuna nguo zinahitaji kufuliwa, kuna uwanja unahitaji kufagiliwa. Sasa basi, naombeni sasa hivi muinuke hapo mlipokaa, mnifate. Nahitaji kazi zote zifanyike kwa sababu nyinyi naona hamna kazi za kufanya. Watu wazima nyinyi mnakaje kaje na mashine eti mnatemea mate. Hivi mna akili kweli?
Kwa hiyo si umuhimu wetu kufanya kazi.
Si mimbwa, majinga, mapunda, matwiga ya kubeba mizigo yote mle ndani, vyombo tuoshe sisi, nyama nzuri, wale wengine tupewe mifupa. Singamu.
Uache dharau ukaoshe vyombo.
Nioshe vyombo Singamu wakati unaambiwa wewe ndio uoshe vyombo chote maji. Unajua nimefanya kazi ngapi leo?
Unamdharau dada eti.
Nimesemaje? Siongei mara mbili mbili. Nikiondoka tu hapa mnifate.
Ah, ushaongea rais, mke wa rais, urudishi maneno nyuma. Sisi makomfoko tufanye kazi, si ndio? Wanatuletea mambo ya ubee, si ndio? Chongo ya ukwandu, si tuondoke mga wewe.
Ni kama mbwa bibi yako.
Unarudisha tena. Hata kama wewe useme unani. Sefu vipi?
Salama, habari zenu?
Sawa kwema?
Kwema. Vipi dada yenu yupo?
Yupo.
Na haujapishana naye?
Wewe umetoka nyumbani.
Nimetoka kwenu pale sijamkuta. Taarifa za msiba mmepata lakini.
Taarifa gani?
Huyu bibi wa hapa alikuwa anauza vitumbua juu hapo mnalani.
Bibi gani? Yule wa vitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jamani.
Basi fanyeni mpango mumfikishie dada yenu taarifa, mwambie kwamba majirani yote tunahitajika pale, masuala ya kuchota maji, masuala ya kukaa, michango, maana mnatujua kabisa mtaa wetu.
Zimefika.
Bwana mimi kusema kweli nimeumia. Yaani nimeumia. Nimeumia sana kusema kweli.
Basi sawa basi, ngoja mimi nikapeleke taarifa chini huko.
Ah, sawa. Ah, zimefika, tunashukuru sana.
Haya.
Sasa sikiliza. Tukienda pale hapa kwanza hamna, mimi siendi nyumbani automatically. Siendi mimi sasa niseme ni
Inabidi twende tumpelekee manani yake. Sasa tukiyapoteza tupeleka polisi.
ila sioshi vyombo sifanye nini. Hapa ndo pakuwa magaidi kwa sababu pale msibani dagaa zinakuwa misosi yote na kuwepo na kula mpaka siku hizi.
Maturubai yapo tunalala.
Lakini inabidi tuwe na target moja. Kipindi tunaenda pale msibani tuwe watu ambao wazingatiwe na wapendwe. Vikuni kuni tubebe, lakini tusifanye kazi ngumu. Na pale tukifika tuwe na staili yetu ya kulia, umesikia?
Sasa tutaliaje?
Tutaliaje wewe unashinda wewe ukifika pale kwanza huu mkono usikaze mikono kaonekana unabeba vyuma mbwa wewe. Ukifika pale unasema, ah, bibi vitumbua tulikupenda zaidi.
Bibi vitumbua. Ila Mungu kakupenda zaidi.
Nakumbuka juzi ulinikopesha vitumbua nikashindwa sikupata hela. Ulipo na roho nzuri mtoto wa Mungu ukaniambia nimekuachia.
Alikuwa na roho ya upendo marehemu.
Maskini ya Mungu, bibi vitumbua, vitumbua vyako vilikuwa wapi na hata mafuta vikavu.
Akatiwa jicho kwenye msosi. Ndio.
Ondoke mbwa, wana lazima akubali.
Jicho kwenye msosi.
Kelele basi. Sogea kaa kwa huku nyuma. Hapa sisi kilichotuleta, najua umezoea kutuona sisi kama wanyonge na taarifa zetu sisi unazipata kwa udogo sana. Sasa tumekuletea taarifa kwa uzuri. Labda tutahangaika kwa masuala mengine, lakini sio vitu ambavyo vinahusiana na tumbo katika maisha yako. Mpe vitu vyake. Shika. Naona sisi eti hata hatuna pesa za mpakula eti.
Eti hatuna pa kulala.
Kwa utimamu wetu mimi na mwenzangu tukasema mpe taarifa, mpe taarifa.
Kakunja sura.
Akunja sura nafikiri unamkomoa nani eti. Hatutakula kwako
Hatutalala kwako.
wala hatutajishughulisha na kitu chochote hapa nyumbani kwa muda wa siku chache. Na hivi tunavyokuambia tumepata safari. Usituulize tunaenda na ndege au tunaenda na miguu au tunafanya, lakini kwa muda wa siku chache hatutakuwepo hapa nyumbani.
Mmemaliza?
Anatuuliza eti.
Tumeweza kufanyaje? Nguo sisi tutazifata, lakini tunatangulia sisi. Kama tukishindwa kuzifata sisi tutatumia hata usafiri wa bodaboda.
Imemuuma huyo.
Mtu wa bodaboda atakuja kuchukua.
Imemuuma huyo.
Ni hivyo, ni taarifa tu hiyo. Hatuna shida na wewe. Let's go, let's go.
Hivyo vyombo uoshe mwenyewe, maji uchote mwenyewe.
Think before for use.
Watoto na mauti.
Jamani, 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 kifo hiki.
Usilie sana ndugu yangu, usilie.
Ndachaje kulia bwana, ndugu yangu marehemu alinitendea wema ambao hujawahi kutokea.
Kesho tutakunywa chai na nini unadhani sasa?
Hadi hapa. Sema marehemu alikuwa na roho nzuri sana waacha.
Sana nini?
Da, sijui tutampata wapi bibi anatengeneza vitumbua vizuri kama vile.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Kwani nyie hamjasafiri?
Usafiri.
Si kuondoka na msiba? Msiba leo umesafirishwa kwenda Morogoro kwa ajili ya mazishi kesho.
Basi.
Nyie mna taarifa?
Dada.
Itakongoa.
Dada.
O dada. Yetu.
Nyie kenge mmefuata nini hapa?
Dada yetu tukupendaye.
Yaani mimi kusema kweli. Wewe yani kama kuna kitu chochote mimi utanishauri nikubali. Niko hapa sikubali. Yaani unaona dada, huyu na shetani hawana utofauti. Mrubuni jirubuniji. Kanirubuni nakwambia asubuhi nilikuwa fresh. Nimetoka namwambia sasa sikiliza, angalia kiuchafu kwenye nguo. Umeona? Nikamwambia twende niondoke mimi nifanye kazi. Acha unanipiga.
Ongea vitu vya maana.
Niongee vitu vya mama, maana alivyo mgomvi. Umeamini sasa kwa umeamini. Afu angalia kipindi yeye unamtuma mkaa. Naomba nitolee hivyo vyombo nioshe.